Kwa sababu nimeonyeshwa habari zenu, ndugu zangu.
Baba, ni Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 10 mpaka 12. Njoo pale huko Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 10.
sura yake ya pili mstari wa 10 mpaka 12.
Ya tulikuwa pengine tunasoma barua ya Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili, tunaanza mstari wa 10.
Ndiyo.
Lakini Mungu aliyafunua kwetu kwa Roho yake, kwani Roho anatafuta maneno yote, hata mafumbo ya Mungu.
Mm. Yeah.
11. Kwa sababu nani katikati ya watu anayejua maneno ya mtu ila roho ya mtu iliyo ndani yake? Hivi kwa maneno ya Mungu hakuna mtu anayeyafahamu ila roho ya Mungu. 12. Lakini hatukupokea roho ya dunia, lakini roho anayetoka kwa Mungu, kusudi tupate kujua zawadi tulizopewa na Mungu. Amen.
Amen.
Amena. Unasikia ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mambo yaliyo ndani ya Mungu.
Yeah.
Huyu Roho Mtakatifu anajua hata mafumbo ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia hata mengi ili sisi tupate kujua. Kwa maana andiko linasema, ni nani awezaye kujua maneno yenyewe yako ndani mwake isipokuwa roho yake mwenyewe? Hakuna mwenyewe anaweza kujua yenye yako ndani mwako isipokuwa ni hiyo roho yako ndio inajua.
Mm.
Hivyo hivyo huyu Roho wa Mungu yeye naye anajua mafumbo, yaani anajua wenye Mungu anatutakia huyu Roho wa Mungu. Ndio kwa maana niwaambia Roho wa Mungu ni wa muhimu sana ndani ya mwanadamu. Mkaribishe ndani yako, mkaribishe ajae ndani mwako, hatembee na wewe, kwa maana huyu ndiye atakaye kuongoza. Yeye ni kiongozi mzuri, yeye ni mfariji mzuri. Hata kama hujui kuomba, unapomkaribisha Roho wa Mungu hata kuongoza kwa maombi, na maombi yake inakuwa ni vizuri kabisa, sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho wa Mungu.
Mm.
Maandiko yanasema yaani wenyewe hawapendi kuongozwa na Mungu, wanapenda kuongozwa na mengine. Lakini wenye wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Wenye wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu.
Mm.
Tamani sana kujaa Roho wa Mungu, ndugu yangu. Nyakati hizi tamani sana kuongozwa na huyu Roho wa Bwana. Ndio atakusaidia hata kama unaanguka, huyu ndiye anayekusimamisha. Hata kama uko na machozi, haujui utafanya nini, huyu Roho ndiye anayekuokoa.
Yeah.
Hata kama magonjwa yako yanashindikana, unaenda huku na huku, unakosa jibu, huyu Roho anakutia tena bidii, unasimama.
Amen.
Haleluya. Tutamani sana Roho wa Mungu. Wenyewe wanajaa na huyu Roho wa Mungu hawatikisiki. Wenyewe wanajaa na huyu Roho wa Mungu hawaogopi. Wanajua tuko pamoja na Mungu, hata kama leo hatujafika, kesho tutafika. Hata kama leo iko hivi, kesho tunaamini Mungu wetu atatusaidia. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Roho wa Mungu ni wa muhimu sana. Roho wa Mungu atakufunulia mengi yenye wengine hawajui. Walio wa roho ndio wanajua mambo ya roho. Walio wa roho ndio wanajua mambo ya roho. Yaani wenye wako wa roho wanajua mengine mambo yao. Lakini sisi kwa siku ya leo tutamani sana kutembea na roho wa Mungu. Roho wa Mungu yaani ni mafuta, hata kuvivia mafuta ya uimbaji.
Yeah.
Wengine wako wanaimba, wanaimba imba tu, lakini wewe kwa kupitia Roho wa Mungu unapoimba nyimbo watu wako wanapona.
Yeah.
Unapohubiri watu wanapona.
Amen.
Unapofanya jambo fulani watu wanafarijika. Sio wewe, ni Roho wa Mungu yuko ndani yako. Usishangae wabishope wanani wanahubiri kabisa, unasema kabisa hapa ni power kabisa. Hapana. Kuna wengine wanatumikisha zingine nguvu, lakini ukiwa na nguvu za huyu Roho unamwachia yeye mwenyewe afanye kazi yake.
Yeah.
Yeye ndiye anaingia mioyo ya wanadamu, yeye ndiye anawafundisha
Mm.
Kujawa na Roho wa Mungu. Ukikuwa unajawa na Roho wa Mungu, hautakuwa na manunguniko. Ukikuwa na jaa na Roho wa Mungu, hautakuwa na bifu na mtu. Ukikuwa na jaa na Roho wa Mungu, hawezi ukafanya dhambi. Na hata kama ukiteleza, hata kuamsha. Anasema hapa umekosea. Unapoanguka, unapofanya dhambi, kama uko na Roho wa Mungu, utajutia hiyo dhambi yenye ulifanya.
Yeah.
Kama uko na Roho wa Mungu kweli kweli, unapokosa, unapofanya jambo lolote lisiyopendeza Mungu, Roho wa Mungu atakwambia hii ni kosa, na utajutia ndugu yangu, na utatubu, na Mungu tena anakupokea. Haleluya.
Amen.
Haya mambo tunayaongea hapa ni mambo ya watoto wa Mungu. Ni mambo yenye watu wenye washampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kama hujampokea Yesu ndani ya maisha yako, sijua wewe unangojea nini. Mkaribishe Yesu ndani ya maisha yako ili na wewe uingie katika upango wa watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusomee Warumi baba. Waroma wala Warumi, Rome 14, sura ya 14 na mstari wa 17. Waroma sura ya 14 na mstari wa 17.
Barua kama ilivyoandikwa na Paulo kwa Waroma sura yake ya 14, tunaanza mstari wa 14 tutaishia mpaka 17.
Mstari wa 17 tu, Pastor.
Tunaanza 14 mpaka 17.
Waroma 14 mstari wa 17.
Sura 14, sura 14, chapitre 14, verset 17.
Verset 17.
Chapitre 14 verset 17.
Verset 17. Yeah.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, lakini haki na salama na furaha katika Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa tu.
Mm.
Si kula na kunywa, bali ni katika haki na amani na furaha ndani ya katika ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Huyu ukiwa na Roho Mtakatifu anakupatia amani. Ukiwa na huyu Roho Mtakatifu anakupatia furaha. Ukiwa na huyu Roho Mtakatifu anakusaidia kwa jambo lolote. Kwa jambo lolote. Huyu Roho Mtakatifu yeye ndiye anakufunulia hata mambo yenye yataweza katokea. Anakuonesha. Ataweza kukuonesha kupitia ndoto wala kupitia maono. Ninakumbuka huu mwezi wa 4 ni mwezi wenye nimeona mambo kadhaa yatakayotokea, lakini moja mwa hiyo niliona ya kuwa patakuwa magonjwa ya kighafla, magonjwa kutokea hapo hapo. Ilifika mwisho tu wa mwezi wa 4, baba yangu alikuwa akilala, akalamuka, akasikia jicho yake haioni tena. Ikabidi wambebe kwa mganga. Walipompima wakasema hii magonjwa ni mpaka operasio. Wakati waliniambia nikasema acha tuombe Mungu. Tulipoomba Mungu kasema acha mapenzi ya Mungu yatendeke basi. Mimi nikawaambia operasio si kitu kizuri, lakini acha mwende tena muangalie kama patiza kuwa dawa yoyote wakupatie. Basi babangu amerudi kule, wakasema hakuna dawa yoyote mpaka tu ni operation. Nikasema Mungu umenionyesha haya mambo sasa yanatokea kwa mzazi wangu, basi Baba mapenzi yako yafanyike. Kwa kweli baba amepita kwa operation ya jicho, hivi inaendelea vizuri, lakini jicho moja inafungiwa na alikuwa na macho yote mbili. Unaona mwanadamu leo hii utaweza kuwa uko mzima, haujui kesho utakuwa wapi. Leo utaweza kuwa uko na macho mbili, haujui kama yote itatumika.
Yeah.
Waweza kuwa na miguu miwili, haujui kama yote yatatumika.
Amen.
Mungu anapokupatia macho, anapokupatia mikono, anapokupatia miguu, sifu Mungu. Kwa maana kuko wengine hawana miguu, lakini wako wanasifu Mungu na magoti.
Yeah.
Wanasifu Mungu na magoti.
Amen. Amen.
Lakini wewe Mungu anakupatia miguu kwa kusimama wala kwa kuimba, inakuwa mpaka kujikaza.
Asante. Asante Mungu wa rehema.
Ndugu yangu,
Bala kabila la Yuda.
ni kitu gani ulimpa Mungu? Kuna wengine hawana mikono, hawana mikono, lakini sasa wako wanaabudu Mungu, anapigisha hivi. Wewe Mungu anakupatia mikono, wanakuambia piga mikono, haupigi.
Yeah.
Ni kitu gani ulimpa Mungu? Wewe unazidi wale wengine?
Yeah.
Ni kwa neema tu.
Yes.
Tunapokuja kanisani wa ndugu, tunajua tunakia kushukuru huyu Mungu wetu, tunakia kumwabudu. Mikono yetu itapiga, miguu yetu itacheza cheza, hata kama ujue nyimbo, piga makofi.
Yeah.
Haleluya, piga makofi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine pale ya kwenda kanisani wanabaki tu nyumbani, mambo ya dunia inawapeleka. Ndugu, kuja kanisani siwezi, hapana, nimechoka. Mambo ya dunia yatafika mwisho, ndugu yangu. Haya mambo ya hapa yatafika mwisho.
Yeah.
Hata Mungu yeye mwenyewe alitumika siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Usiache kutumika, tumika kabisa vizuri, lakini uwe na siku ya kwenda kuabudu Mungu. Neno la Mungu linasema ni vema watu wanapokusanyika pamoja kwa umoja, umoja akiwa na zaburi, mwingine akiwa na maonyo, mwingine akiwa na mafundisho, nyie wote ni mjenge kanisa la Bwana. Ndugu yangu, hizi nyakati za kucheza, ni nyakati za kuwa macho. Ujue wewe mwenyewe tunafuata ni Mungu anayeweza mambo yote, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mkamilifu. Huyu Roho wake ndiye anayetusaidia. Kuna habari moja imetokea ndani ya wiki hii, ni nchi fulani kule, kilima iliporomoka ikafunika watu 2000.
Yeah.
Kama wale watu hawakumpatia Yesu Kristo maisha yao, kama wale watu walikuwa wajitengi na dhambi, kama wale watu walikuwa wasemi Yesu, mikononi mwako naweka roho yangu, wataenda wapi? Wataenda wapi? Wataenda wapi? Neno la Mungu linasema hakuna atakayefika kwa Baba asipopita kwanza kwa Yesu. Ndio kwa maana siku ya leo mkubali Yesu akutengeneze, akutawale, atembee na wewe, ili uwe nawe katika mlango la watoto wa Mungu. Wale watu wametoweka, vitu vimetoweka. Hata na hapa kwenye tunaishi hapa, nafasi fulani mvula ilikuwa ikipita, upepo, manyumba zikapeperuka, magari zikaanguka. Mwanadamu utajisifu nini? Jisifu ya kuwa wewe una Yesu. Jisifu ya kuwa mimi ni mtoto wa Mungu, ninaongozwa na Roho wa Mungu. Mambo ya dunia najua yatabaki, lakini maisha yangu ni namna gani? Uko na tafakari juu ya maisha yako? Ni namna gani uko napiga konterangi juu ya moyo wako? Ni namna gani ndugu yangu? Ndio tunajua neno la Mungu ni faraja, neno la Mungu ni baraka, hata neno la Mungu ni fimbo. Ni fimbo. Ni fimbo. Paulo alisema, mnataka nikuje kwenu na fimbo wala nikuje kwenu na roho ya upole na upendo? Kwa sababu alikuwa aliona ya kwamba kuna watu wako wanaziaki Mungu, wanatumikia Mungu, mgulu moja iko hapa na ingine iko hapa. Mungu hapendi ile. Mungu hapendi ndugu yangu, Mungu hapendi. Tafakari maisha yako, piga konte rangi ya maisha yako. Mimi kwa leo hivi nikitoweka nitakuwa wapi? Kwa maana hii dunia itaangamia na moto, itaangamia na moto, tena moto ya uko na teketea uishi. Hii dunia hii tulimo.
Sasa ni kwako, wajibu wako, patia Yesu Kristo maisha yako. Mwambie Baba niongoze, Baba nitumikishe, Baba nifinyange, Roho wa Mungu nifinyange, uniongoze kama vile upendavyo, unitumie jinsi upendavyo, unitumie Baba ili niokoe ndugu.
Yeah. Yeah.
Waweza kuwa uko hapa, labda wewe una karama ya kufariji wengine, labda wewe una karama ya kupatanisha wengine.
Yeah.
Heri wapatanishi, maana wao ndio wana wa Mungu. Ndugu zangu, nyakati hizi si nyakati za kucheza,
Yeah.
si nyakati kabisa za kucheza. Ni nyakati za kila mtu hawe anatizama maisha yake. Anasema hata kama nikitoka mwili hapa, najua uko mbinguni nitaishi maisha ya milele ya furaha. Hakuna tabu, hakuna magonjwa, hakuna michoko, hakuna mabile, hakuna lolote. Kama mimi natembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini kama sitembei sawa sawa na mapenzi ya Mungu, nafanya dhambi, nitaangamia na moto utaishi ya milele. Ni kwako leo kuchagua. Unachagua nini ndugu yangu? Kitu gani unachagua? Kitu gani unachagua? Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, wateule wa Mungu, wa Kristo, tukubali sana kutembea na Roho wa Bwana.
Amen.
Tukubali sana Roho wa Bwana atujae. Kwa najisikia fier inapofika saa kwenda kanisani, jisikie sio wewe tu, kuna wengine wa malaika wako pamoja nawe. Jisikie ya kuwa naenda kutangaza habari njema. Jisikie hata nikiimba pale kuna wenye watapona, hata nikifanya hivi kuna wenye watafarijika. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie.
Amen. Asante Yesu.
Tuwe na upendo ndani mwetu. Upendo ni ya muhimu sana ndani ya Mkristo.
Yeah.
Upendo, upendo. Mara nyingi wanatuambia upendo, upendo, tuwe na upendo, tujae upendo, upendo, upendo. Upendo ni nini? Upendo ni kitu gani? Watu wenye wako na upendo ni watu wa namna gani? Baba, unaweza ukatusomea Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Paulo mtume kwa Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 4 mpaka 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi 6.
Ndiyo barua iliyoandikwa kwa Wakorinto, barua ya Paulo aliandikwa kwa Wakorinto wa kwanza 13 4 mpaka 6.
Wa kwanza 13 4 mpaka 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mapendo yanavumilia, ni upole. Mapendo hayajui wivu. Mapendo hayajisifu.
Hallelujah.
Inayajivuni na haijivuni. 5. Hayakosi kuwa na adabu. Hayatafuti maneno yake.
Yes.
Hayakasiriki mbio.
Amen.
Hayahesabu mabaya. Hayafurahi kwa uzalimu, lakini yanafurahi pamoja na kweli. 7.
Achia hapo Pastor. Amena.
Amen.
Haleluya. Tunasikia maana ya mapendo. Mtu mwenye kuwa na upendo. Upendo hautii wivu. Upendo haujivuni. Mtu mwenye kujivuna vuna.
Mtu mwenye kujisifu. Kama uko na upendo hawezi fanya mambo kama hayo. Haleluya. Yaani upendo hawezi kuwa na adabu. Mtu mwenye hana adabu, kama hauna adabu wewe, yani ni mkosa adabu, yani hauna upendo. Upendo, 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 yani hiyo inatamani kweli, haitamani kuwa na uzalimu. Mwenye kuwa na upendo ni mtu anapasha tembea katika kweli, anasemesha kweli. Usiwe muongo, usidanganye, usiseme mambo kinyume na Mungu, wala usiseme yaliyo ya kwako, bali semesha ukweli. Mtu mwenye kujaa upendo unapasha kuwa mkweli popote pale ulipo. Ikiwa uko mahali ya kanisa, hata ukiwa kazini, hata ukiwa kwenye masomo, mahali popote ulipo, kuwa mtu mwenye kusemesha ukweli. Usiwe mkosa adabu, usiwe mwenye kujisifu, usiwe mwenye kujivuna, mimi ndio najua. Hapana, Mungu ndio anajua yote, kwa maana yeye ndio aliyetuumba. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, hacha tuwe na upendo. Upendo ukae ndani mwetu. Haya yangine mambo yote hayatakuwa majivuno, kujisifu, wala kukosa adabu, wala kuwa na uzalimu, hayatakuwa ndani mwetu tukijawa hii tunda ya upendo. Na hii ni Roho wa Mungu ndio anayekupatia, ni Roho wa Mungu ndio anayekusaidia
Yeah.
katika hii tunda ya upendo. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Tushimame wakina mama, tushimame wakina baba, tushimame ili tutangaze habari njema, habari ya kuokoa ndugu, habari ya kutoa ndugu mzambi. Usikose kushauria ndugu yako. Kama unaona amekosea, mshaurie. Usiseme oh, acha tu nimfariji nimfanye. Hapana, mshaurie. Kama ikibidi ni upanga, kwa maana neno la Mungu linasema lina upanga ngambo yote, yaliko makali ngambo na ngambo. Neno la Mungu ikibidi liwe lipanga kabisa, sema, sema. Kama atakimbia hiyo ni shauri yake, lakini sema, sema. Hakuna tena muda wa kumembeleza membeleza. Watu wako wanaharibika, watu wako wanakufa mzambi juu ya kusema kumembeleza. Semesha tu kweli, neno la Mungu likishuka ni fimbo, sema, sema. Likishuka ni upanga, sema. Likishuka ni baraka, wabarikiwe. Likishuka ni faraja, wafarijiwe. Na likishuka liko fimbo, tubu, ambie Mungu, Baba nisamehe, kwa maana sijue kesho yangu itakuwa wapi. Kesho yangu itakuwa wapi? Wanadamu wanajaa na kiburi, wanadamu wanajaa na majisifu, hata Mungu akajutia, akasema, kwa nini niliumba mwanadamu? Kwa nini niliumba mwanadamu? Mungu yeye mwenyewe anajutia. Mungu anajutia, kwa nini niliumba mwanadamu? Shabaha ya Mungu ilikuwa ni kuumba mwanadamu ili atawale hii dunia, aishi kwa amani, asiteseke. Lakini mwanadamu anamsaliti Mungu. Mwanadamu hapendi mambo ya Mungu.
Yeah.
Ukimwambia mambo ya Mungu anaona kama ni upuuzi. Lakini siku zinakuja, walio wa Mungu watastahimili, walio wa Bwana watasimama kama mlima Sayuni usioweza kutikisika. Tutasimama kama mlima Sayuni usioweza kutikisika, ili tupashe habari njema, watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu wapone. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usijidharau ndugu yangu, ndani mwako mna mali mingi. Waimbaji mnapoimba, mnaimba hapa, mna perform vizuri kabisa, lakini mufike kwingine kiwango, muimbe ikiwa ni nyimbo zenye zinasababisha watu kutubu, muziimbe tu.
Hakuna gisi mlevi ataweza katoka kule anakuja hapa. Mlevi anakuja, mko naimba tukifika mbinguni tutaimba hosana, tukifika mbinguni tutaimba hosana. Na yeye mlevi naye kukule, tukifika mbinguni tutaimba hosana, tutaimba hosana. Hakitoka hapa anaenda, tujue kenye kitamkuta kule. Je, yule ataenda mbinguni? Hapana. Lakini kama mnaimba, mlevi hataingia mbinguni, mlevi moto ni wake, mlevi hautamuona Bwana. Kama ni Roho wa Mungu ndiye aliyemtuma, hatatubu. Na hata kama atubu ile saa kwenye ataenda, sauti itakuwa inaingia ndani mwake, wewe na ulevi wako kama uiache utaenda moto ya milele. Lakini ukishaiacha umpokee Yesu, atakubadilisha na utakuwa vizuri. Muperform kabisa vizuri waimbaji. Muimbe nyimbo zote za kutubariki, za faraja, za kutuonya, zote hapa zinakubaliwa, sivyo mchungaji?
Yeah. Amen.
Hapa zinakubaliwa. Haleluya. Hapa zinakubaliwa. Na wewe kama unaona nyimbo hiyo inakugusa, ambia Mungu nisamehe. Unaambia Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia. Kisha kugusa utatubu, ambia Mungu nisamehe, ili nahitaji niwe na maisha mazuri, niwe na mwisho mzuri. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mambo ya dunia ndugu yangu yatabaki, lakini tumfuate Mungu. Watoto wetu tunahitaji huko kwa masomo, msome vizuri kabisa, mfanye marecherche, muingie kwa internet, mfanye marecherche za mzuri kabisa ili mfaulu vizuri. Muwe na hekima, muombe Mungu awajaze hekima, muombe Mungu awajaze maarifa, ili tunahitaji msiku zijayo patoke wa president wenye wanaogopa Mungu. Zinawezekana.
Ndio.
Patoke hata wadokteri wenye wanaogopa Mungu. Patoke hata wameneja wenye wanaogopa Mungu. Hata na wengine wenye watenda chunga wale wazee kuwatoa madaipa nao wenye wanaogopa Mungu. Yeah. Haleluya. Ndugu zangu, Mungu ni mwema sana. Yeye anastahili kupewa sifa na utukufu. Anastahili kupewa sifa na utukufu. Maisha yangu ni siri ya Mungu wangu, na kufa kwangu ni siri ya Mungu.
Yeah.
Shetani akinitisha sitaogopa, kwa maana ninamtegemea Yesu wangu.
Hallelujah. Amen.
Ninaamini siku moja atatuvuta machozi.
Unastahili. Mm.
Hey, atatuvuta machozi. Atatuvuta machozi watoto wa Mungu. Atatuvuta machozi. Tutembee katika utakaso wa Mungu. Roho Mtakatifu aendelee kuwajaza na aongoze. Na Mungu awabariki. Amena.
Amen.